Apate sifa kuliko wewe. Ndio maana unahangaika, unasoma wewe hujasoma, umesoma darasa la 7, lakini unatamani mtoto wako aende chuo, apate asome, apate kazi kubwa. Kwa sababu gani? Unampenda. Lakini upendo ule unaweka moyoni, unahangaika, lakini huonyeshi upendo. Ni sio sisi tu, ni wanaume wote, ndio tabia zetu. Tunawapenda, lakini upendo wote tunaweka kama akiba ndani ya moyo. Sasa ukifa unaondoka na upendo, watu hawawezi kujua ulikuwa na upendo mwingi. Kwa hiyo unapofanya kazi, unapohangaika, unapowasaidia watoto wako, naomba watoto wajue baba yangu ananipenda, ananipenda. Anajuaje baba ananipenda, anampenda? Unapotumia muda wake, unatenga muda wako kumsikiliza mtoto wako, watoto wako. Ukae karibu na watoto, utabasamu, ongee. Kwanza kabisa wazazi, ondoa hofu kutoka moyo wa watoto. Watoto wanakuheshimu kwa sababu ya hofu, ni hatari. Kama ni mtoto wako anakuheshimu kwa sababu ya hofu yako, ni hatari. Moyo wako, ukarimu wako ndio aanze kuheshimu. Aanze kuheshimu. Sasa watoto wengi sasa hivi wanamheshimu baba, wanamtii baba kwa sababu ya hofu. Anafikiri baba kama sijamheshimu, sijaonyesha utii, atanipiga, ataongea maneno matusi. Hiyo hofu ndio inasababisha kupenda au kuheshimu kutoka watoto. Lakini ni sio nzuri katika tabia yake. Yaani alishakuwa mtu mzima, mtu au kijana, ile hofu inatoka. Ile inapotoka hofu ya baba kutoka moyo wake, hakuna heshima tena, hakuna upendo tena, hakuna utii tena. Ukimwambia kijana, alikuwa mtoto, ulikuwa unamwambia usiende, usifanye, anakuitii, si ndio? Alishakuwa kijana, ukimwambia atakusikiliza kweli? Atakusikiliza? Kwa nini? Kwa sababu hofu umeshaondoka. Kwa hiyo alikuwa anakutii kwa sababu ya hofu. Sasa hiyo ndio hatari katika maisha yetu, familia zetu. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kuheshimu baada ya kuona mateso yako, mahangaiko yako kwa ajili yake, baada ya kuonja upendo wako, baada ya kuona ukarimu wako. Na unapokaa na mtoto, unapoongea na mtoto, unapotumia muda wako na mtoto, unapomshauri kwa upendo, upole, unamshauri akikosea, unamshauri vizuri. Na sasa unajenga mahusiano mazuri kati ya wewe na mtoto wako, na anaanza kuheshimu, anaanza kuona thamani yako katika maisha yake kama baba. Huyo baada ya kuwa kijana, baada ya kuwa mtu mzima, hawezi kuacha. Anajua kabisa maisha yangu imejengwa na machozi na jasho la baba yangu au damu ya baba yangu ndio maisha yangu ya sasa hivi. Nimejengwa na juu ya jasho lake, damu yake, machozi yake, mahangaiko yake, mateso yake ndio nimejengwa. Huyo hawezi kuacha. Katika uzee wako atakuhudumia. Ndio maana watu wengine sasa hivi wazee wanahangaika, walishatumia hela zao zote, walishauza mashamba yote kwa ajili ya kusomesha watoto, walishapata kila kitu, lakini yeye katika maisha yake hajaonyesha upendo. Upendo wote umeweka ndani ya moyo wake. Na sasa ameshakuwa uzee, ameshaingia katika uzee wake, ameshakuwa mgonjwa. Sasa hivi akampigia simu, mtoto apokei simu. Akiomba 10,000 kwa ajili ya dawa, anasema sina hela. Hata akiona meseji yake kujibu. Yaani mambo yote umefanya, leo unahangaika kupata hela kidogo, kwa sababu umeuza kila kitu, umetumia muda wako, umetumia afya yako kwa ajili ya kusomesha huyu mtoto, ameshapata kazi, amepata maisha, lakini hujaonyesha upendo wako, hujajenga mahusiano mazuri na mtoto wako. Ndio maana katika uzee unahangaika, mtoto hataki kabisa. Anakuja siku gani? Akisikia ulishakufa ndio anakuja na gari kufanya ibada ya mazishi na kuzika. Atanunua jeneza 1,500,000, anachukua hapo kwenye Gari anajaza kila kitu, anakuja. Lakini uliomba shilingi ngapi? 10,000 tu. Alikuwa hana, lakini ulishakufa anayo mpaka milioni 5 kwa ajili ya kutumia wewe. Kwa ajili ya kutumia wewe. Wapi? Kwa nini tumekosea wapi?